Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sambamba na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kuwahusia sambamba na kutoa usia katika nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini kufanya kila kinachowezekana makusudio utakapotufika umauti utukute katika hali, sifa na mazingira ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepata neema kubwa kukutana katika siku hii ya leo, siku hii ya Ijumaa, kwa lengo la kutekeleza ibada aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walitamani neema hii lakini hawakufanikiwa kuipata. Kuna watu wanatamani kuwepo mahala hapa kama sisi, lakini wapo kwenye mahospitali, tena kwenye vitanda. Tumepata neema kubwa. Neema ya kwanza ikiwa ni afya, na neema ya pili ni ile hali ya kugundua kwamba una jukumu kubwa la kutekeleza ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawepo mahala hapa. Afya ni neema kubwa sana. Umuhimu wa afya anaijua, umuhimu wa afya anaufahamu yule asiyekuwa na afya uliyokuwa nayo wewe. Ndio maana wakasema watu kwamba al-afya tajun ala ruusi al-asiha la yaraha illa al-marid, kuwa na afya njema sawa sawa na taji la kifalme na taji la kitajiri ambalo kila mmoja wetu amelivaa katika kichwa chake, lakini taji hilo hakuna anayelijua wala kujua umuhimu na thamani yake isipokuwa aliyekuwa mgonjwa. Kwa hiyo tumepata neema kubwa ya afya na tumepata neema kubwa ya kuweza kuhudhuria Ijumaa hii ya leo kutekeleza ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni alhamdulillah. Tupo katika mwezi mtukufu, katika miezi iliyokuwa mitukufu, katika mwezi muhimu, katika mwezi uliokuwa na historia kubwa katika dini yetu ya Uislamu. Watu wa tarehe wanatuambia hakuna kitu kikubwa katika maisha kama mtu kujua historia yake, kama mtu kujua historia ya yale au ya kile kinachomhusu yeye. Sisi kama Waislamu ni jukumu letu katika maisha yetu ya Uislamu tukapata kujua historia yetu. Umetokea wapi Uislamu wetu? Mitume yetu ama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, historia yake ni ipi? Hakuna kitu kikubwa kama kujua historia. Mwezi huu wa Rajab Moja katika matukio yake makubwa ni tukio la Mtume Muhammad kupelekwa safari yake kubwa ya Isra na Miraj, safari ambayo matunda yake tukapatiwa hizi swala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa safari na kumwagiza mjumbe ambaye ni malaika Jibril, nenda ukamchukue Muhammad umfikishe Baitul Maqdis, ipatikane taarifu kati yake yeye na mitume wenzake waliotangulia, kisha umchukue Muhammad umpitishe katika vituo vyote vya mbingu hizi zote saba, kisha uniletee kwangu. Jibril alayhi salam akiwa kama mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamchukua Mtume mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka huko juu kabisa ya uwingu wa saba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Historia hii, tukio hili limepatikana katika mwezi huu wa Rajab, mwezi wa mfungo 10. Wanachuoni na mashehe mbalimbali duniani toka mwezi huu uingie katika membari za Ijumaa, wanachokisema, wanachokitangaza ni kumtangaza Mtume Muhammad, wanachokisema ni kuisimulia safari hii yenye umuhimu katika maisha yetu, safari ya Isra na Miraj. Hakuna kitu muhimu kama kujua historia ya kile kinachokuhusu. Ukiwa kama Muislamu, pamoja na familia yako, pamoja na wale wanaokuzunguka katika maisha yako, jitahidi uwafundishe historia watoto, ndugu na jamaa. Jitahidi uwafundishe historia ya dini yao ya Uislamu. Jitahidi uwafundishe mafundisho ya Uislamu wapate kuuelewa vizuri Uislamu. Mwezi kama huu wa Rajab, tukio hili kubwa ni muhimu na ni jukumu letu kukaa chini kujifunza, kujifundisha yaliyomo na kujifundisha kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtume wake Muhammad safari hii. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anafahamu safari ya watu kwenda mwendo wa mwezi mmoja wakiwa na wanyama mwezi mmoja, lakini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempeleka katika safari hiyo sehemu ya usiku. Sehemu inaweza ikawa dakika, inawezekana ikawa ni masaa, lakini ni sehemu ya usiku amekwenda na kurudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aligundua kwamba wapo watu watakaopinga hilo, wako watu watakaopinga. Inawezekana vipi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda sehemu kwa dakika chache, sehemu ambayo sio tunakwenda mwezi tunarudi mwezi? Alijua watapinga, akateremsha agizo katika Qur'an, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Subhana, aya hii imeanza neno subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yote mnayoyafikiria ya kutowezekana. Ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila kikwazo mnachokiweka katika fikira zenu. Utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye asra biabdihi laila, aliyemchukua mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya usiku, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka mji mtukufu wa Makka mpaka mji mtukufu wa Filistini, Baitul Maqdis. Kwa hiyo tunaona katika tukio hili Kuna umuhimu wa sisi kujua historia tunapokaa na kujinasibu na Uislamu. Kuna umuhimu wa kujua matukio muhimu yaliyotokea katika Uislamu. Kuna umuhimu wa kujua kila hatua inayotuhusu sisi katika Uislamu. Wasiokuwa Waislamu duniani walikaa wakamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka jarida mashuhuri duniani la Forbes, katika watu maarufu duniani 100, mmoja katika hao wamemweka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi ya kumweka mtume katika watu mashuhuri duniani, kwa maana walimsoma wakamuelewa Muhammad ni nani, ametokea wapi, kitu gani alichokileta. Upingaji unakuja, lakini wakiwa wanajua kila kitu kwa bayani. Mimi na wewe ambao tupo katika Uislamu, kuna umuhimu kwetu wa kusoma historia yetu. Wasiokuwa Waislamu ilifika mahala wakasema, lau kana Muhammadu hayyan lanhallatil mashakilu, lau kana Muhammadu hayyan lanhallatil mashakil. Matatizo yote tunayoishi nayo katika dunia ya leo, mitafaruku, kutoelewana, mavita, vitu kupanda bei, maisha kuwa magumu, watu kukosa school fees, kukosa chakula, kuishi kwa kutangatanga, waliokuwa sio Waislamu walikaa baada ya kumsoma Muhammad na kuyatazama matukio, wakasema lau kana Muhammadu hayya lanhallatil mashakilu. Huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam angelikuwa yupo hai mpaka leo, matatizo haya yasingekuwepo. Huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyeletwa kwa ajili ya Uislamu na umma huu, lau angelikuwepo mpaka leo, lanhallatil mashakil. Fujo zote za dunia, ugumu wote tunaopata huu, hali yote mbaya tunayopitia, angekuwa Muhammad yuko hai, zisingekuwepo hizi shida. Waliosema haya sio Waislamu. Wamefikiaje? Kwa sababu wamempitia, wamemsoma Muhammad, wameyasoma aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuna jukumu kubwa la kusoma na kujua historia ya kile kinachotuhusu. Tusome historia, tuusome Uislamu. Mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi mtukufu kwa sababu kuna tukio tukufu, tukio la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua kutoka katika dunia, kumtoa Maka kumpeleka mji mwingine ama nchi nyingine, kisha kumtoa hapo kumpeleka juu ya mbingu zote hizo. Ni tukio muhimu na tukio tukufu. Tusome Uislamu, tusome tarehe yetu, tusome historia ya dini yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu muhimu katika maisha kama kujua historia yetu, kusoma historia ya yale yanayotuhusu, na sio sisi peke yake, tufundishe vizazi na watoto wetu kujua historia ya sisi tumetoka wapi, dini yetu imetoka wapi na ina matukio gani muhimu. Mwaka 621 miladia tokea kuzaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam, ndio mwaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa safari mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari ambayo ilikuwa ina hikma nyingi ndani yake na mazingatio kadhaa. Lakini kwanza tujue Safari hii ya Isra na Miraj imetokea mwaka wa 10, mwaka 621 miladia, sawasawa na miaka 10 tokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukabidhiwa utume wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa safari hii? Wanawachuoni katika vitabu vya tarikhi, katika vitabu vya historia, wanatuhadith baada ya Mtume Muhammad pamoja na jamii waliokuwa wanamzunguka, alipowafikishia neno la kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako watu waliomtenga Mtume Muhammad, wako watu waliomkataa, kumwekea vikao vya kumuua, wengine wakampiga mawe na kadha na kadha kikatokea. Bi Khadija, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemjalia mali na utajiri, ndio mwanamke ambaye mke wa kwanza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati watu wanampinga na kumkataa na kumfukuza mtume, yeye alimkumbatia, alimpa hifadhi, yeye aliolewa naye, akampa pesa zake, akampa mali zake. Lakini si yeye peke yake. Wakati watu wanamkataa Mtume Muhammad baada ya kufikishia neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ami yake Abi Talib pia alikuwa anamkingia kifua mtoto wake, mtoto wa ndugu yake. Fanyeni yote mnayoyafanya, lakini mwanangu asitokee mtu akaja kumdhuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa wawili walikuwa ni nguzo kubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 10 tokea apate utume, hawa wawili wote walifariki. Mtume Muhammad alimpoteza mkewe kipenzi, mama yetu Bi Khadija. Lakini pia mwaka huu wa 10 Mtume Muhammad alimpoteza baba yake mtetezi aliyekuwa akimkingia kifua, Mzee Abi Talib. Alikuwa na huzuni mno, alikaa akiwa na huzuni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawachuoni wanatuhadith Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mtume wake yupo katika hali hiyo, akasema ngoja nimpe safari, safari ambayo atajifunza mengi ndani yake, atakabidhiwa mengi ndani yake, lakini pia itakuwa ni taslia kwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja katika hikma na mafundisho kwa nini mtume kapata safari, katika mengi yaliyomo, lakini pia ili mtume apate liwazo, apate kuliwazika, aame sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili kuliwazika kutokana na kuwapoteza vipenzi vyake waliokuwa wanamtetea wakati anautangaza Uislamu. Wanachuoni wanatuambia safari ya Isra na Miraj, mtume anatoka Makka mpaka Baitul Maqdis na mpaka kwenda uwingu wa saba, ilikuwa ni liwazo ili apate kuliwazika na mazonge, shida na huzuni ambazo amezipata katika mji wa Makka. Na hili ni moja katika mafunzo makubwa tunayopewa sisi ambao ni wafuasi wa dini hii, ambao tunamsoma na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapofika wakati ukawa umezongwa, mambo yamekuwa mengi, kichwa kinapata moto, basi funga safari uende mahala, funga safari uende mahala. Kwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni tiba kubwa katika mashakili ambayo yanatusibu katika maisha yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni taslia, ni wazo kwa Mtume Muhammad kwa huzuni aliyokuwa nayo ya kuwapoteza watu wake. Lakini lengo la pili la mtume kwenda safari ile ilikuwa ni kujua sisi tuijue sharafu na daraja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye daraja iliyokuwa kubwa.
Mwenye daraja ya juu katika dini yetu ya Uislamu, mwenye nafasi kubwa, aliyetunga kitabu cha Barzanji, Sheikh Jafar bin Hassan bin Abdulkareem, moja katika maneno yake kwenye kitabu kile anasema kwamba ala samai sama Muhammadun Jibrilu qala lahu taqaddam. Mawinguni alipopelekwa Mtume Muhammad na Jibril alayhi salam, juu kabisa ya uwingu, wakati wanaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad alipata sharafu kubwa ya hali ya juu. Pale Jibril alipomwambia Mtume Muhammad, wewe nenda, mimi sina nafasi ya kufika huko, nafasi yako tofauti na nafasi yangu. Akasema Sheikh Jafar, ala samai sama Muhammadun Jibril qala lahu taqaddam. Jibril ndiye aliyekuwa mwalimu na mwenyeji wa Mtume, alikuwa anamuelekeza kila kitu. Hapa ni mahala fulani, huyu ni fulani, hiki ni kitu fulani. Wakapita sehemu zote. Wakati sasa wamefikia wakiwa wanaelekea au akimpeleka Mtume kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jibrili alifunga breki na akasimama. Mtume Muhammad kustuka, anakwenda mbele peke yake, kugeuka akamwona Jibril amebaki nyuma. Akamwambia, lima khallaf, mbona umesimama na kubaki nyuma? Jibril akamjibu, Mtume Muhammad akamjibu Jibril alayhi salam, akamwambia, ya Muhammad taqaddam, in taqaddamta iltaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu minna lahu maqamun ma'lum. Muhammad, wewe tangulia, nenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda utafika na utakutana na Mola wako, lakini mie nikivuka huo mstari nikisogea huko nitaungua. Minna lahu maqamun ma'lum, kila mmoja kati yetu ana nafasi maalum kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachojifunza kwamba ni mtume ni mtu mwenye sharafu ya hali ya juu, ni mtu mwenye sharafu kubwa, mpaka Sheikh Jafar akasema kwenye kitabu, ala samai sama Muhammadun Jibrilu qala lahu taqaddam, juu ya mawingu mtume wetu Muhammad amepata utukufu pale Jibrilu alayhi salamu alipomwambia nafasi ni yako kuelekea huko. Kuna mazingatio mengi katika kisa hiki. Moja katika mazingatio hayo ni taslia. Safari hii ilikuwa ni liwazo, Mtume Muhammad analiwazika au analiwazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapoteza watu ambao walikuwa watetezi wake wakati anausimamisha Uislamu. Lakini pia safari hii ni nafasi kubwa ya kuonesha sharaf na daraja yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni mtu mwenye makamu makubwa, mwenye daraja kubwa. Hivyo wanachuoni na mashekhe wanavyosema kila siku, wasiokuwa Waislamu wanatatizika katika vichwa vyao. Kwa nini hawa kila siku wanamtangaza Muhammad Muhammad? Kwa nini kila siku Muhammad ni mtu mkubwa? Wasiokuwa Waislamu wakakaa chini, wakafungua vitabu, wakamsoma, wakamuelewa, wakafikia kusema lau kana Muhammadu hayya lanhallatil mashakil, kumbe ndio ipo hivi, tunamkataa kweli, lakini huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau angelikuwa hai mpaka leo hii, mashakili yote, matatizo na migogoro isingekuwepo katika ulimwengu. Kuna umuhimu mkubwa mimi na wewe kusoma tarehe au historia ya kile kinachotuhusu. Wasiokuwa sisi wanasoma vilivyokuwa vya kwetu. Mimi na wewe kwa nini tusisome cha kwetu? Kwa nini usiwafundishe watoto wako historia hii? Kwa nini usiwafundishe wanaokuzunguka kisa hiki muhimu chenye sharafu ndani yake, kinachoonesha daraja na nafasi kubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuchukue nafasi na jukumu, wala hatujachelewa, tuwafundishe watu wetu dini yetu, tuwafundishe watu wetu historia ya Uislamu wetu, umetoka wapi, unakwenda wapi, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwenye nafasi gani katika maisha haya ya dunia. Lau kana Muhammadu hayya, lau Muhammad angelikuwa hai, lanhallatil mashakil, shida zote hizi zisingekuwepo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil arba'atil kiram, khususan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan Wa Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.